Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, mkurugenzi wa The Healthy Eating Company Limited. Napenda tu siku ya leo nikushirikishe mambo mbalimbali ambayo tunayafanya na namna gani tumeweza kuwafikia watu wengi kabisa sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Healthy Eating Academy tumejikita kutoa elimu hasa kuhusianisha namna gani vyakula tunavyopika majumbani, jinsi gani vimetuharibia au vimebomoa afya yetu. Tumekuwa tukifundisha ni zaidi ya mwaka mmoja sasa. Tumepata shuhuda nyingi kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini tumekuwa tukifundisha kwa kutumia nyenzo moja ambayo inaitwa telemedicine. Telemedicine ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia kompyuta, tukatumia simu, tukatumia kamera na tukatumia mitandao ya kijamii ili kuweza kuwafikia watu wa mbali kutoka kwa mtaalamu. Nikiwa mimi kama mtaalamu nimekuwa nikikaa hapa makao makuu ya The Healthy Eating Academy na kurusha matangazo na kurusha makala, masomo yetu mbalimbali kupitia hii miundombinu ya teknolojia na kuwafikia watu mbalimbali sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukiwafundisha watu kupitia Facebook hadi sasa hivi tuna washiriki au followers zaidi ya 100,000. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wote ambao mnaendelea kupashana habari na pia kupitia katika website yangu ambayo imekuwa popular kweli na watu wengi wamependa masomo yangu. Mbali na hivyo pia tuna Instagram account hiyo hiyo ya Dr. Boaz Mkumbo MD, na pia tumeandika kitabu. Niliandika kitabu changu cha kwanza kabisa hiki hapa kinaitwa Kitambi cha Wanga na Suluhisho la Magonjwa ya Lishe. Nilidhamiria kukufundisha mtizamo mpya jinsi gani unaweza ukaondokana na kitambi. Watu wengi wamekuwa na mtizamo wa kwamba kitambi ni kinasababishwa na ulafi, kitambi kinasababishwa na uvivu wa kutotumikisha mwili wako. Hapana, hata siku moja. Haimaanishi kwamba mtu yoyote mwenye kitambi ni kwa sababu ya ulafi. Haimaanishi kwamba mtu yoyote ambaye ana kitambi ni kwa sababu hautumikishi mwili wake. Ninakufundisha mtizamo mpya, kwa nini una kitambi na kwa nini unaumwa kupitia hiki kitabu cha Kitambi cha Wanga na Suluhisho ya Magonjwa ya Lishe. Lakini katika kitabu hiki niliandika pure biology, niliandika maelezo ya kisayansi, yani hoja za kisayansi. Nilikuwa najaribu tu kueleza kwamba kwa nini kitambi ni tatizo la homoni, kwa nini kitambi ni tatizo linalosababishwa na mcharuko sugu wa mwili. Kuna nadharia zaidi ya tatu ambazo nimezieleza kwa nini unamiliki kitambi na kwa nini unasumbuliwa na magonjwa ya lishe. Kwa hiyo basi nimekuletea tena kitabu kingine cha pili ambacho kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Kitabu hicho kitakuwa ni mwendelezo wa kitabu hiki cha Kitambi cha Wanga na Suluhisho ya Magonjwa ya Lishe. Tunakaribia kukitoa hivi muda si punde tutakitoa, kitakuwa sokoni. Kitabu hicho kinaitwa Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe. Kwa hiyo ukikikosa hicho kitabu utajutia, kwa sababu vitabu hivi viliuzika zaidi ya kopi 2000 ziliuzika ndani ya siku 40 tu. Kwa hiyo usikose nakala ya kitabu kijacho. Lakini tu nataka nikwambie kitu kimoja. Katika kitabu hiki nimesimulia au nimeeleza kibiolojia kwa nini swala la uzito mkubwa si swala la kutofanya mazoezi au si swala tu la kula kupindukia. Ni swala linalosababishwa na vichocheo vinavyohusika na kuhifadhi mafuta na kuunguza mafuta kutokuwa katika muhimili wake. Swala la kuhifadhi na kuunguza mafuta linafanyika, linaendeshwa au linasanifiwa na homoni. Lakini tu swala la kusema kwamba huyu anakula kupindukia, huyu afanye mazoezi halina mantiki yoyote kabisa. Kwa mantiki hiyo sasa, nini kinachomsababisha mtu ale kupindukia? Ni homoni zake zimetoka kwenye mwili wake. Nini kinachomfanya mtu awe mvivu wa kufanya mazoezi? Kilo nyingi zinamfanya mtu awe mvivu wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo uvivu wa kutotumikisha mwili na au kutofanya mazoezi au na ile hali ambayo inampelekea mtu anakuwa na njaa ya mara kwa mara, Hizo ni dalili za kitambi na sio visababishi vya kitambi. Na kwa mantiki hiyo sasa, kitambi ndicho kinachomsukuma mtu ale kupindukia. Kitambi ndicho kinachomsukuma mtu awe na njaa za mara kwa mara. Kitambi ndicho kinachomsukuma mtu awe mvivu, miguu inauma na kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachokuambia kwamba hebu njoo sasa tusawazishe homoni zako zirudi kwenye normal range. Zikisharudi kwenye muhimili wake, homoni zile zinazohusika na kuhifadhi mafuta na kuunguza mafuta, tayari mwili wako utaanza kuyafata mafuta na kuyatumia kama chanzo cha nishati ya mwili. Alafu baada ya hapo ukishapungua kilo, labda umetoka kilo 120 mpaka kilo labda ukashuka kabisa mpaka labda kilo 70, hapo sasa ni wakati mwafaka wa kukuambia kwamba unaweza ukaanza kufanya mazoezi, kwa sababu ushakuwa mwepesi, kwamba kazi ya mazoezi ni kujenga mwili, kazi ya mazoezi ni kutengeneza misuli, kazi ya mazoezi ni kusukuma damu vizuri ifike sehemu mbalimbali ya mwili, kazi ya mazoezi ni kuregulate sleep cycle yako, kazi ya mazoezi ni kuongeza ufanisi wa ubongo wako kuweza kufikiria vizuri, kazi ya mazoezi na kusaidia wewe upate usingizi mzuri mwanana. Lakini ukienda gym kwa makusudio ya kutaka kupunguza uzito, hapana, mazoezi hayataki kupewa kipaumbele. Watu wengi ambao wanaenda gym kwa makusudio ya kwenda kupunguza uzito huwa hawaendi kupunguza uzito, matokeo yake huwa wanakata tamaa. Anaenda mwezi wa kwanza hapungui hata kilo, mwezi wa pili hapungui hata kilo, kwa sababu umeenda na nadharia potofu kwamba mazoezi yanapunguza uzito. Hapana, kinachopunguza uzito ni jiko lako. Kitambi ulikitoa jikoni na tutakitibu jikoni. Ndio mantiki ya sayansi ya mapishi. Tunataka tuhusianishe namna gani vyakula tunavyokula vinachangia sisi kulea vitambi, namna gani vyakula tunavyokula vinahamasisha mwili, homoni zetu zinazohusika na kuhifadhi mafuta na kuunguza mafuta kutokuwa katika muhimili wake. Kwa hiyo ni somo ambalo ni zuri sana ambalo ukijifunza kupitia katika majukwaa mbalimbali ambayo nimekuwa nikitoa semina unaweza ukafurahia. Lakini nataka tu nikukaribishe, tembelea katika ukurasa wangu wa Dr. Boaz Mkumbo MD hapo Facebook, like. Ukisha like utakuwa unapata masomo yetu kila siku. Pia nakukaribisha sana uweze kujumuika nami ili uweze kujipatia second edition ya kitabu changu cha Kitambi cha Wanga na Suluhisho ya Magonjwa ya Lishe. Nimekuwekea mapishi mbalimbali katika kitabu changu kijacho ambacho kinaitwa Sayansi ya Mapishi na Suluhisho ya Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe. Basi tu nashukuru, asante.